Maneno yalikuwa mengi sana. Umerudi Cheka Tu, tukaona siku ya pili yake baada ya show kubwa ukaanza kuonyesha pesa za kutosha, yani kwamba una mitonyo sasa hivi. Hem, tuambie kuhusu mafanikio.
Mafanikio ni makubwa jamani. Unapotoka stage fulani lazima ionyeshe kuna utofauti gani. Tulipokuwa Cheka Tu mara ya kwanza ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza na kuipambania platform iweze kukua, iweze kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo tulipotoka, kwa sababu nile kutikisa wana kwamba oya tunaweza kuamsha, au sio bwana, mstari wa interview. Umeona hiyo? Tukaamsha, tukaanzisha issue zetu, watu baki. Kwa hiyo baadaye pia sijui waliwaza nini, kwa nini walimtafuta JOL Master aweze kurudi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wakanitafuta, walivyonitafuta wakasema udapu jia, na mimi nikasema kama kuna jia udapu inakuwa noma, au sio bwana? Na mimi nikaenda nikaperform show hii hapo. Mwenyezi Mungu akasaidia, ilikuwa nzuri sana. Watu walicheka sana. Kwa hiyo nikaperform, kuachana na ile hela yangu ambayo nimelipwa, kuna hela ile ya the best performer. Kwa hiyo nikalipwa vizuri, sasa hivi naishi pazuri, Mwenyezi Mungu anasaidia. Maisha yanaenda vizuri tofauti na zamani ilivyokuwa kuhangaika hangaika.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Koi ni jinsi ambavyo watu baki walikuwa wanalalamika kwamba Koi alikuwa anakula zile pesa na ilifikia hatua mpaka nanyemka mnataka kubwaga. Hii alikuwa anasema kwamba alikuwa anakula pesa ni story za kweli au ni kwamba tu mshikaji aliamua kukubali kwa sababu ilikuwa ni shutuma tayari,
Alikula hela, alikula. Alikula kwa sababu si platform yake, yani issue ni yake. Yaani sio nikwambiaje? Ndoto ni yake. Anatoa hela yeye, sawa? Ana yani show ni yake. Kwa hiyo lazima ale hela zake. Si ushanielewa? Mimi siwezi kusema kwamba Koi sijui nipe nini nini, sawa? Na nahitaji hela yangu, lakini sasa kuna kiasi kubwa ambayo mimi nimeishi na Koi nyumba moja, ni brother ambaye kiuhalisia alinilea. Kwa hiyo nilikuwa naona jinsi ambavyo alikuwa anahangaika, anakesha sometimes anakopa ili aweze kufanikisha show. Kwa hiyo kula ni halali yake yale, kwa sababu ni platform yake. Na sisi sasa kama comedian inabidi na sisi kupitia ile platform tutafute deals nyingine. Kwa mfano upate endorsement. Utakayopata hela hiyo ni ya kwako, sio ya Koi hivyo.
Okay, ni sahihi wewe kuitwa msaliti?
Ni msaliti. Mimi ni msaliti, si Yuda. Mimi ni Yuda. Nilisaliti. Yaani mimi ngoja nikwambie. Nilimsaliti Koi, sawa? Nikaenda watu baki them niggas. Nikaona mbona kama kuna mkwanja? Nikasnitch wanangu, nikaenda Cheka Tu. Umeona hiyo?
Mtojo wa Diamond ulikupagawisha kidogo.
Kahela sasa Diamond amekwambia anakupa hela nyingi. Unafanyaje kaka? Wewe unaenda kwenye kahela. Wewe unafanyaje kaka? Wewe twende na ukweli, tuachane na mambo ya longolongo. Hakuna mtu ambaye anapenda tu kuwa na jina kubwa afu ana hela. Unatembea mtaani hapo, JOL Master ndio yule, afu una kila kitu, ndio nini? Yeah, ndio hiyo kitu ambayo nilifanya mimi niliona kwamba jina langu lazidi kuwa kubwa afu sina hela. Nifanyeje?
JOL Master, wewe na Koi alikuwa anakusaidia au mlikuwa mnafanya biashara?
ama alikuwa anakushika mkono?
Mimi nilienda kuomba nafasi Cheka Tu. Mimi ngoja nikwambie ukweli kabisa. Mimi nimetoka Mwanza, sikuwahi kusema kwamba platform inilipe. Yaani mimi nasema tuseme ni mikumbo sijui, lakini ni akili ilikuwa bado haijapevuka. Mimi binafsi nilisema naenda Cheka Tu kwa sababu ni platform kubwa, nionekane. Kupitia ile kuonekana kuna watu wataniona, watanipa deals, watanipa endorsement na hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa ni ile kwamba unakutana na watu hivi. Nimejibu nini hapo?
Mimi nimekuuliza tu kwamba wewe na Koi mlikuwa mnafanya biashara au alikuwa anakusaidia?
Alikuwa ni tunafanya biashara. Lakini kwenye makubaliano ya mwanzo ilikuwa ni kwamba oya, sasa hivi hatuna hela. Huo ndio ukweli. Na vikao vyote tulikuwa tunafanya kila wiki kwamba jamani, hatuna hela, tunaipambania platform ifanyaje ikue, ikikua wadhamini wakija. Issue ilikuwa ni wadhamini wakija, ma investor watatulipa sisi. Ambapo sasa investor alipokuja sisi tukaona kama mbona mikataba inakuwa sio udapu? Tushaona udapu jia. Tukasema tuamshe. Kwa tulivyoamsha, lakini baada ya kuamsha ndio yule investor kati ya hela nyingi. Alipotia hela nyingi, mimi mwenyewe nikaona mbona kuna hela nyingi jamani, nafanyaje? Nirudi kwenye hela nyingi. Nimerudi kwenye hela nyingi jamani, tusilaumiane. Ni maisha, nimetoka Mwanza.
Maisha mnayoishi watu wa Cheka Tu ni tofauti na brand ambavyo unajua brand ya Cheka Tu ni brandi kubwa sana, kila mtu analijua hilo, na tukisema tuzungumzie moja kati ya brandi ambazo pia zinaingiza mkwanja mrefu sana ni Cheka Tu. Tunaona pia pale Mlimani City jinsi ambavyo watu wanajaa, lakini maisha yenu ni tofauti na jinsi ambavyo tunaona mnavyojaza pale Mlimani City. Kwa nini?
Si nikwambieje? Nchi yetu sisi ni tofauti na yani Wamarekani wameenda yani. Ngoja labda mtoto huyu unajua. Demu, umeona? Demu amepiga simu. Umeona? Jamani, of course show inaonekana kubwa. Si ushanielewa? Na watu wanajaa, lakini wanalipa shilingi ngapi? Si ushanielewa? Wanalipa shilingi ngapi? Kwamba wanalipa milioni, yani kila mtu angekuwa analipa pale laki moja, laki moja, laki moja, laki moja, ungesema kwamba Joel Master unatakiwa sasa hivi uwe unamiliki hali ya hamna range. Ushanielewa? Lakini kwa hela ambazo zinapatikana pale, mimi ngoja nikwambie tu kweli jamani, msiulize masuala ya show. Mimi sifuatilii hela za show. Mimi nacholipwa, nalipwa, concentration yangu sio pale. Nikwambie tu ukweli. Kwa sababu hata mkataba wangu mimi nacheka tu ni mkataba wa show. Kwa mimi nacho perform nategemea deals zingine kabisa, sio hela ya Cheka Tu jamani. Tuelewane. Umeona jamani, mnanitesa na Cheka Tu, mtaniua. Platform sio yangu, ni ya Coy na Diamond. Mtakuja mniue.
Joel Master, kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria wakati haujawa bado mtu maarufu, ukasema kwamba ukiwa maarufu utakuwa mtu wa aina hii au utakutana na mazingira haya, lakini baada ya kuwa mtu maarufu ukaona hali sio hali?
Aha. Issue ya kwanza ambayo nilikuwa nikiwaga mdogo, yani nilikuwa kabla sijatoka, nikasema nikiwa maarufu mwanangu, mimi nitakuwa na mademu wengi. Yaani ile tu nifanya njoo ile hivi. Ah kaka, hiyo haipogo. Nikwambie tu ukweli. Yaani ni maarufu lakini kwamba eti useme kwamba njoo, lazima na wewe ujipambanie. Sawa, kuna wale mademu wanakuja what up Gia, Joel Master Classic funny guy. Yo what up Gia. Lakini sasa kusema kwamba ndio ile una pikipiki hiyo ni uongo. Kingine nilichokuwa natamani afu ikaja ni uongo. Nikisha kuwa star nitakuwa na hela nyingi sana. Yaani nitakuwa tajiri. Lakini nimekuwa maarufu lakini sijawa tajiri hivyo ambavyo nilikuwa nawaza.
Okay. Tuambie kuhusiana na je, umeshapata labda invitation kutoka labda nchi jirani kama Kenya, kwa sababu sasa hivi Cheka Tu imekuwa ni platform kubwa sana, hakuna mtu asiyejua sasa hivi Afrika Mashariki. Umepata labda mwaliko wowote, labda tuchukulie mfano kama Churchill Show pale?
Bwana. Bwana jamani. Ka comedy ka. Bwana Mungu mkubwa. Jamani, nimepata hivyo invitation, nimeitwa Churchill kwenye bado nilikuwa kwenye mazungumzo mimi na uongozi wangu binafsi. Kwa hiyo walinicheki, walisema kwamba Joel Master tunabidi uende, umeona? Uende Churchill. Kwa hiyo very soon mtaona. Mtaona nikiwa Churchill pale na akina Professor Amo, akina nani. Tuombe Mungu jamani. Comedy inakuwa jamani.
Okay, nashukuru bwana kwa muda wako. Au sio kuna kingine chochote?
Kingine wewe una kingine chochote? Una chochote kingine?